Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi. Mange Kimambi bwana ameweza pia kugusia kuhusiana na issue nzima ya mwanadada Hamisa Mobetto kuweza kuruka jana live na kuzungumza ye pamoja na Rick Ross. Nadhani nimekuletea story mbalimbali, story mob, Watanzania wamesema nini, watu tofauti tofauti walisema nini kuhusiana na hiyo live ya Hamisa Mobetto pamoja na Rick Ross. Sasa Mange Kimambi pia ameamua kugusia kuhusiana na hiyo live ya Hamisa pamoja na Rick Ross, na hapa ameposti hiyo interview, eti hiyo interview hiyo live ya Hamisa na Rick Ross, alafu nakuja na kuweka na kutia neno lake hapa. By the way, kitu ambacho Mange Kimambi ameweza kukizungumzia ni kile kile ambacho pia niliweza kukuletea cha Rick Ross kuwa anamuuliza Hamisa Mobetto kwamba bwana anakuja Tanzania hivi karibuni, japo hajaweza kusema exact time kwamba ni muda gani atakuja, lakini akasema na hivi karibuni anakuja Tanzania, na akasema nikija utanipeleka kwenye restaurant gani, unapenda brand gani ya viatu, lakini pia na vitu kama hivyo yani, au sio? Maswali yale ya kawaida tu ya kwamba Rick Ross atakapokuja hapa Tanzania atapewa huduma gani kutoka kwa Hamisa Mobetto, unajua zile. Sasa Mange Kimambi akaja akatia neno hapa kwa kusema kwamba inabidi hata haters mkubali tu kuwa Hamisa Mobetto amejua kuji upgrade aise. Inabidi hata haters mkubali tu kuwa Hamisa Mobetto amejua kuji upgrade aise. Manake hapa kitu ambacho amekimaanisha ni kwamba wale maadui wa Hamisa Mobetto inabidi tu pia wakubali kuwa Hamisa Mobetto ameweza na amejua namna ya kujipandisha brandi, namna ya kuji-upgrade, kubadilika kutokana na mazingira, kujipandisha kiwango. Anasema kwamba mwanamke pekee hapa duniani aliyeachana na Diamond Platnumz alafu ndo akapata umaarufu zaidi na akapanda juu zaidi, kwamba Hamisa Mobetto ndo mwanamke pekee duniani ambaye ameachana na Diamond Platnumz lakini bado akazidi kupanda juu zaidi na kuwa bora zaidi, kuwa maarufu zaidi. Anasema kwamba hapo ndo akaishia form 4, yuko hivyo. Vipi angefika chuo kikuu ingekuwaje? By the way, Hamisa Mobetto hajasoma na anasema kwamba ilikuwa ni alienda kutoa ilikuwa ni pads nadhani kwa shule ambayo alisomea Dar es Salaam, na akadai kwamba yeye hakuendelea na shule japo alitamani kuendelea na shule, lakini kutokana na sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wake hakuweza kuendelea na shule. So manake akakomea form 4. Sasa sijui ni form 4 alifaulu au failure, lakini Mange Kimambi anasema Hamisa alikomea form 4 na hajafika hata chuo kikuu, lakini ndo hivyo anabonga na watu wa majuu. Vipi kama angelikuwa amefika chuo kikuu? Anasema haya, wale wa app mliokuwa mnalalamika why sikumuuliza Hamisa kuhusu Rick Ross kwenye interview, mmeona why sikumuuliza? Kwa sababu watu wengi walikuwa wanahisi kwamba Hamisa Mobetto bwana katemwa na Rick Ross, lakini kumbe bado wako pamoja na wanafanya kazi pamoja na wako fresh kabisa. Ndio maana hakuweza kumuuliza kuhusiana na Rick Ross. Akaja akasema kwamba sawa Mange, lakini si anasemaje huyo? Anasema kwamba sawa Mange, tumekuelewa. Kwa sababu kwamba dada Mange, naomba umchambe mke wangu hataki kudownload Mange Kimambi app. Kwa sababu kwamba angefika chuo labda angelikuwa mwalimu dadangu. Mungu ana mipango mingi sana mno yani. Kwamba angefika chuo labda angelikuwa sio hapo alipo leo. Na of course mtu mmoja anasema kila mmoja Mungu waga anampa, kila mmoja waga ana fungu lake kwa Mwenyezi Mungu. Waliosoma wana fungu lao, wasiosoma wana fungu lao, hivyo yani. Huyu akaja akasema kwamba ni kweli kabisa, kwa sababu kwamba haki tena umeongea ukweli, kwa sababu kwamba wai mwalimu. Yeye akaja akasema pia kwamba kwani walimu ndo wamekosea nini lakini, kwa sababu kwamba sijapenda hivi walimu waga mnawaonaje? Kwa sababu kwamba Mange Kimambi hapana isee hii, anasema kwamba hapana isee hii. Lini tumefika hii level ya kumsifia mtu kugawa Papa International? Seriously kabisa. So huyu hapa manake analalamika kwamba Mange Kimambi anamsifia Hamisa Mobetto kugawa dash international. Huyu akaja akasema pia kwamba dada wa taifa na mheshimu, lakini hapa hapana, kwa sababu kwamba dada anafeli sana, kwa sababu kwamba bonge moja la comment, kwa sababu kwamba rafu kuna wale waliokuwa wanang'ang'ana na education is better than money.
Mnaendeleaje huko mlipo na education yenu? Kwa sababu kwamba nawaambiaga tatizo sio kusoma ndugu zangu, tatizo ni kubadili elimu kwa pesa. Huyu akasema pia kwamba unatufokea King Mama, tumekoma. Kwa sababu kwamba tunapika chapati na mandazi. Kwa sababu kwamba hizi comments ndo zinazo tupa shida walimu. Kwa sababu kwamba speaking, nasema kwamba naongea ukweli kabisa, cause wanafunzi wengi wana smartphone then hawajui joke wala serious thing. Hasa pia kwamba ila kumbuka tunahitaji madokta, mainjinia. Sasa kila mmoja akitaka kuwa hivi itakuwaje? Naona bwana kwamba comment kama hizo ndo zinazoleta shida hata mashuleni. Wanafunzi wengi asivyo na smartphone. Kwa hiyo wanapoona vitu kama hivyo mitandaoni, oh, education haina maana sasa hivi, education vile na hivi, inakuwa inawa confuse wanafunzi na wanaona okay, kumbe bwana mtu unaweza tusisome lakini bado ukafanikiwa. Kitu ambacho huyu hapa anasema sio sawa, kwa sababu tunahitaji mainjinia, tunahitaji madokta. Sasa kila mmoja akiwa kama Hamisa Mobetto itakuwaje? Kwa sababu kwamba hizi comments ndo zinazotupa, amerudia comment huyo. Kwa sababu kwamba hivi yule Kevin yuko wapi jamani? Huyu akaja akasema pia kwamba yuko kwao huko, hatuna habari naye. Kwa sababu kwamba hatunaga muda wa kupoteza, sisi ni prize. Huyu akaja akasema pia kwamba kinua mgongo cha babake kilivoisha, wa nini tena? Kwa sababu kwamba Kevin toka changie 150,000 Muhimbili, sijui alipotelea wapi. Kwa sababu kwamba Dada Mange Wema Sepetu yuko huko Tandale, kwa Binyau analia na Chibaba. Huyu akaja akasema pia kwamba nimecheka kweli kweli. Kwa sababu kwamba Hamisa kaenda kwa yule babu wa Moro. Anasema kwamba Hamisa kaenda kwa yule babu wa Moro nini? Mbona nyota yake inazidi kuwaka hivi? Au kwamba na ndio yeye kwamba hivi mbona nyota yake inazidi kuwaka hivi? Na ndio yeye hutoa hela mpaka ufanikiwe, mbona barana? Maana gani huyo? Huyu akaja akasema pia kwamba mzee na Mloki anasema kwamba na hapa sio sehemu ya kuuliza. Ana maana gani huyo? So ndio hivyo.